Mwalimu Rosey Gama tuko naye tena hapa mjengoni leo Mahusiano Day, na tulikuwa tuna swali letu hapa, tulikuwa tunajadili swala la vijana wa makanisani baada ya dada mmoja kuwalalamikia vijana wa makanisani kwamba wanaenda kuoa nje na ama kwenda kuoa nchi nyingine ama mikoa mingine ama kanisa lingine. Manka msaidie kidogo, anakwenda kuoa sehemu nyingine, na watu wakawa wamefunguka sana na kuelezea. Tungetamani pia kujua vipi nyinyi mlikuwa sehemu moja ama na wewe pia ulitoka nje ya pale ulipokuwa unaabudu?
Nimeiona hiyo posti ya umeishia kwenye ukurasa wako wa Facebook.
Yeah.
Kwa kweli nimecheka sana. Imebidi sasa amewakilisha mabinti wa kanisani.
Mm.
Amefunguka. Hamna kitu kina wauma kama hicho. Kijana anapotangaza harusi au anapotangaza ndoa kanisani, alafu anasikilizia ni nani miongoni, alafu anakuwa hayumo miongoni mwao.
Mm. Yeah.
Yani nafikiri hata wengi wanahudhuriaga, lakini kwa shingo upande sana.
Wafanyeje? Inabidi tu waende.
Hawana amani wala, yani hata kama anakuchangia hawana furaha.
Mm.
Yani wanajionaga kwani sisi ametuonaje?
Mm. Mpaka anakwenda kuchukua nje.
Yes, mpaka ameenda kuchukua nje. Mimi tulikuwa tofauti. Mimi nilikuwa niko dhehebu lingine.
Yo, mawani.
Yeah, asante.
Mm-hmm. Good.
Mimi nilikuwa dhehebu lingine na mwenzangu alikuwa dhehebu lingine.
Mm.
Na tulipooana kulikuwa na mgogoro. Watu waliookoka ambao wanajiita walokole na watu ambao wako kwenye dhehebu lingine.
Mm. Yeah.
Of course mimi ni MKKT nilikuwa, na mume wangu ni makanisa ya Kipentekoste.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So walihukumu kidogo hapo. Wakasema inakuwaje ameenda kuoa mataifa.
Mm-hmm.
Lakini katika ndoa ni mpango wa Mungu.
Yeah.
Huwezi jua. Kwa hiyo nadhani kile kitendo cha kulalamika kwamba kwa nini wanatoka wasituoe sisi wa kanisani sio mpango wa Mungu kwa namna hiyo.
Mm.
Kama Mungu ametaka aoa pale kanisani, atamuoa.
Aha.
Lakini pia kama Mungu ametaka amemchagulia mtu kutoka taifa lingine, kutoka nchi nyingine, kutoka kanisa lingine, kutoka dhehebu lingine, ni mpango wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaacha mpango wa Mungu utimie kwenye eneo la ndoa.
Utimie. Okay. Na sio kwamba lakini sawa.
Lakini tunasema tunawashauri pia hata wachungaji. Mara nyingi wachungaji wanawang'ang'anizaga, wanatengeneza hizi ndoa kwamba wakimwona kijana fulani anaitwa ofisini, anashauriwa, wewe binti fulani anakufaa, wanahakikisha wana connect yale mahusiano mpaka wanahakikisha wanaipata ile ndoa. Kwa hiyo mara nyingi zile ndoa waga zinakuja hazidumu. Na nimeshashuhudia ndoa nyingi sana walizounganishwa kanisani ambazo sio mpango wa Mungu zikivunjika.
Mm.
Kwa hiyo hata wachungaji especially wa mama wachungaji
Mm.
Ah.
wa baadhi ya
Baadhi. Yeah.
Hivi juzi tulikuwa na ushuhuda mama mchungaji alifanya jambo jema sana.
wamama,
Sasa
Mm.
linaweza likawa jema na baadaye likawa linalawama kwako.
Yeah.
Mm.
Yes.
Wewe ulikuwa na nia nzuri lakini baadaye ikawa
Wewe ulikuwa una nia nzuri lakini haikuwa ni mpango wa Mungu.
mm.
Kwa hiyo unamuingiza mtu kwenye shida, kwenye matatizo, alafu baadaye anakuja kulaumu kwa sababu anasema huyu mtu mimi sikumpenda.
Kwenye matatizo.
Mm.
Changamoto zinapoanza, mimi sikumpenda. Mimi niliitwa na mama mchungaji akaniambia hivi na hivi na hivi, basi nikatii. Na vijana wengi wana hofu kwa sababu ni walezi wao wa kiroho, wanatii.
Mm.
Mm.
Tukiachana na hao ambao wewe kama ulivyosema kwamba wapo ambao wanalazimishwa labda kijana A kumuoa binti B kwa sababu mchungaji labda ni watu ambao wanawafahamu, wamekuwa pamoja kanisani, kwa wameshawasoma zile tabia zao. Unafikiri kwa mtazamo wako ni nini hasa inakuwa sasa shida? Kwa sababu unakuta kweli kuna watu ambao wanatoka wanaenda huko wanaoa, lakini wakishaoa huko ile ndoa haidumu. Unashangaa tu baada ya muda mfupi tena wame separate.
Inawezekana hata zilizounganishwa hapo kanisani, hata ya kuoa binti wa kanisani zikawa na changamoto pia. Tunachoangalia ni kusudi la Mungu. Je, alikuwa ni mtu sahihi? Ilikuwa ni mpango wa Mungu? Kwa sababu unaweza kwenda kuoa wa mataifa au wa nje ya kanisa lako na ndoa ikadumu. Unaweza kumuoa pale kanisani ndoa ikadumu. Unaweza kumuoa wa nje ndoa isidumu.
Na unaweza kumuoa ndani ya kanisa na ndoa isidumu vile vile. Kwa hiyo tunarudi pale pale.
Kusudi.
Ni kusudi, ni Mungu aliwaunganisha ama ni ninyi?
Oh. Okay. Sawa. Tuko na Mwalimu Rosey Gama na leo tunazungumzia darasani sasa kwenye darasa letu. Of course tuna connect hapo hapo pia.
Yes.
Tunazungumzia swala la baadhi ya vijana kuwa na mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Let's say unamuona kama mimi kijana wa kiume, umemuona binti, lakini naona kama peke yake yani hatulii. Umeona?
Hatoshi.
Yani hatoshi. Naona kama najiona kama nimetoka kwenye ukoo wa Suleiman hivi.
Kwa kumiliki wengi.
Unajiona kama umetoka kwenye ukoo wa Suleimani. Kwa hiyo unatamani kuwa na mwingine na mwingine na mwingine. Na kuna mtu mmoja alishai kusema kwamba mfano vijana wa kiume anaweza kuwa na mahusiano na mabinti watano, ama akawaangalia ama akaleta ukaribu nao mabinti watano, afu baadaye pale anajua kabisa mke ni nani.
Mm.
Sijajua kwa mabinti imekaaje kama ipo, lakini tumeona pia watu wakielezea mabinti, tumesikia story za mtaani au kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio ana bodaboda, ana sio vocha, ana sio kumpeleka auti, alafu ana kijana
Mm.
Anakumpa company.
mcha Mungu, ana kijana mcha Mungu.
Eh.
Umeona? So imekuwa hivyo. Sasa tukaona kwamba nini kinapelekea binti ama kijana kuwa na mahusiano na mtu zaidi ya mmoja? Je, kuna faida ama kuna hasara ama madhara? Na kama kuna hasara ama madhara ni yapi? Na kama kuna faida pia ni ipi?
Zipo.
Iko kibibilia au imekaaje? Biblia imeruhusu hili jambo?
Hapo faida hamna kaka.
Atuambie kwa sababu Pazia amezungumza vizuri sana. Unapokuta kwa mfano binti ana John Pazia ambaye John Pazia kazi yake ni kumtia moyo tu. Na John Pazia yuko vizuri sana kwenye swala la kumtia mtu moyo.
Mm.
Unakuta na Filipo kazi yake ni kumrushia tu vocha. Kwa hiyo swala la kutiwa moyo anapokuwa kwenye stress limeshakuwa covered. Swala la kununuliwa vocha anapokuwa broke. Kuna huyu mwingine ambaye sasa Pazia ni kumpeleka tu luxury places, yani mahali ambako kutoka kale burger, pizza. Kwa hiyo unakuta maisha yake binti anakuwa ni mazuri, hana stress nyingi kwa sababu yamepewa mgawanyiko mzuri.
Sasa hapo unakuwa ni urafiki au ndo mahusiano?
Mwalimu atusaidie. Sasa si ndio hapo kwenye harakati za kuelekea sasa huko Yerusalemu.
Kwa sababu anaweza kawa na mtu ambaye huyu ni kakangu wa kiroho, nikipita kwenye situation fulani najua nikienda hapa huyu amenisaidia, amenivusha.
Sorry.
Hamna cha ukaka kwa sababu unakuta wakati huo Pazia akamwambia bwana mimi ndani yangu nasemeshwa.
Kwa hiyo anajua kabisa Pazia amekuja kwamba mimi nataka kukuoa, lakini sasa huku kumbe naye ana watu wake wengine.
Anasemeshwa. Anasemeshwa. Oh. Karibu mwalimu.
Tunapozungumzia hayo mahusiano, kwanza kabisa tunaangalia intention yake ni nini. Lazima ujiulize. Kama ni ya kimwili, uko kimwili, yana faida zake kimwili kulingana na wewe mlengwa. Kama alivyoelezea dada pale kwamba wewe ni wa vocha, wewe ni wa bodaboda, yanakusustain kwenye maisha yako ya kimwili.
Ya kimwili.
Lakini tunarudi kwenye maisha ya kusudi, ya kitu ambacho umekilenga, ambao unajua mbele kina faida. Sana sana mahusiano mengi ambayo yana mtu anajiingiza kwenye maisha, anatazamiaga nini? Lengo moja tu, ndoa. Lengo moja tu, ndoa. Kwa hiyo hakuna faida. Kama alivyosema Manka hapa, hakuna faida kuwa na mahusiano mengi.
Manka
Sana sana hapa mimi nitazungumzia upande wa hasara ambazo zinasababisha unapokuwa kijana uwe binti uwe kijana wa kiume, unapojiingiza kwenye mahusiano mengi.
Na hapo labda tuiweke clear, yani unakuwa umewaaminisha, yani katika kila mmoja kwa time yake anajua kwamba
anajua yuko peke yake.
Mimi ndio mtarajiwa, niko peke yangu.
yuko peke yake. Yes, yes, yeah. Yani anajua yeye yuko peke yake.
Kwanza kabisa tukirudi kimungu, hiyo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu umedanganya.
Kwa kuaminisha kwamba wewe ndio wife to be. Umemdanganya, umempotezea muda.
Sio kwamba inanipa nafasi ya mimi kuwachunguza vizuri.
Hapana.
Kuchagua chaguo zuri.
Umempotezea muda na umemdanganya ukijua kabisa kwamba sio muhusika. Ndio maana unakuta una watano, lakini unajua kabisa kati ya wale watano sio hata mmoja. Ni sababu gani ambayo inakufanya usiwarelease au ukawaambia ukweli, ukawamiliki wote watano mpaka wakati wewe kusudi lako limefikia ndo unawaacha njia panda? Ndio maana ndoa nyingi sana mtu anapoingia na hali kama hiyo anasababisha yani kusiwa na furaha. Kuna mwimbaji mmoja wa Injili ninamfahamu, kuna kesi yake nishaisikia. Alikuwa na mabinti wengi sana. Yaani kila binti alikuwa anaingia naye kwenye mahusiano na anamdanganya ni mke. Lakini alipita kwenye adhabu ya kusubiri kwa sababu aliingia na machozi mengi. Kila binti alikuwa amemjeruhi. Alikuwa amemjeruhi. Kwenye ile ndoa yake hajakaa kwa amani. Na akachelewa sana kupata watoto. Kwa sababu ulianzaje huko? Sababu ndo hiyo. Kwa nini uende uanzishe mahusiano na mtu ambaye unajua kabisa sio? Unajua kabisa huyu sitamuoa. Umeshaona vile vigezo. Kwa nini uanzishe mahusiano?
Si katika hali ya kutafuta yupi ambaye ndiye ambaye ndiye.
Hali ya kutafuta wewe ni Mungu akuaminishe kwamba huyu ni sahihi. Na ukiona sio sahihi, basi kuna vitu vya kumwambia Bwana, mimi na wewe nimeona hapana. Vile vigezo unavyovitafuta vya mke mapema.
Au mwambie tu bwana, mimi naona kila mtu aendelee na ustaarabu wake.
Kumweleza mapema. Yes. Kumweleza mapema kwa sababu na yeye pia unamzuia kupata mtu kwa sababu anajikomiti kwako. Na wengine ni waaminifu sana. Wengine ni waaminifu sana. Anajua kabisa nimepata mtu nimetulia, lakini kweli kumbe yule mtu alimpata hana lengo naye. Unamdate miaka 5 bila hata kushtukia kwa jambo lolote. Siku ya siku anashangaa umetangaza uchumba na mtu mwingine. Ndio maana wanakuja wana roho za kujerulika. Tunaanza tena kuwahudumia mpaka apone, ajipende tena, aamini tena yupo mtu atakayempenda. Kiukweli vijana wengi hapo wanasababishaga matatizo. Na hata sio kwa vijana tu, hata mabinti. Yes. Hili jambo sio jema.
Kabisa.
Tunarudi sasa kwenye pointi ambazo nazungumzia kwamba sio vizuri. Kwanza kabisa tunaangalia katika maandiko Amos 3:3. Neno la Mungu linasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa kwamba wamepatana. Lazima kuwa kuna mapatano. Kwa nini tuna haya mahusiano? Yanatufikisha wapi? Tuna uhakika. Lakini kama tunatembea pamoja, kila mtu ana mpango wake, ana njia zake, ana hila zake kwenye moyo, hayawezi kufika mahali popote. Kwa hiyo ubaya ambao tunaanza kuona ni kukosa uaminifu kama kijana au binti. Mungu hakuamini tena katika hiyo safari yako ya mahusiano, kwa sababu kwanza unajichagulia wewe mwenyewe, unajiingiza kwenye mahusiano wewe mwenyewe, ili unatazama kwa macho yako wewe mwenyewe, ili uweze kuja kupima ujipatie kilicho bora ambacho sio Mungu. Kwa pale unapoteza uaminifu, Mungu hakuamini tena kwa sababu umekuwa mwongo na kuwadanganya. Una uhalisia, unamjua kabisa kweli mtu ni nani, lakini mwisho wa siku unamwacha njia panda. Uongo ni dhambi.
Uongo ni dhambi.
Yes, ni dhambi kubwa sana. Ni mlango ambao unaweza adui anaweza kuutumia kwa kijana ama kwa binti kuharibu hatima yake. Unapokuwa na mahusiano mengi, unaharibu hatima yako kwa sababu tunaambatana, una vitu vyako na vitu vyangu. Let's say umezungukwa na wanawake watano, wote umejikomiti kwao, kila mmoja bila kujua. Haitakufanya kwamba wewe hapo ufanikiwe kwa sababu ya wale wanawake waliokuzunguka na vitu walivyonavyo. Tunaweza tukajifunza hapa kwa habari ya Mfalme Sulemani. Mwisho wake alimiliki Wake wale na masuria wa kutosha, na sijui alikuwa anawapangaje kwa zamu gani, sijui
Mm. Yes.
Mzunguko sio ulikuwa unakuwaje?
mmoja alikuwa anafikiwa lini
Mwaka unaisha.
Mm.
akikupeleka dina sijui mpaka aje kukuta tena
Yule wa 800 sasa.
Ah, yule mzee naye yule da.
ni wakati gani?
Miaka mingapi? Yaani kwa miaka karibia 3 au 4 au 5, zaidi ya 5.
Mm. Yeah. Ndio unakutwa tena au?
Yaani ndio unakutwa. Yaani kwamba tukionana
Tuna
Mm.
mwaka huu 2025, 24, hesabu huko miaka 5 mbele.
Mm. Mm. Ndio unapatikana.
yes. Unakumbukwa tena, na nafikiri wale wanawake walikuwa waaminifu, eh?
Walikuwa na moyo wa
Yeah.
Walikuwa na moyo
Mm.
tofauti sana.
wa kitofauti.
Tupate wapi tena kama wale?
Kwa unaweza kuona mwisho wa Sulemani ilikuwaje?
Mm.
Alimaliza vibaya na Mungu. Alimwacha Mungu kwa sababu ya miungu ya wale wanawake.
Mingine. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hatima yako wewe ambaye unajua kabisa niko kwenye mahusiano na hawa 1 2 3. Utaanza kujiona kuna vitu haviendi, utaanza kujiona kuna vitu havisogei, utaanza kuona struggle. Alafu unaweza kufikiria ni Mungu anakupitisha huko, lakini kumbe ni wewe mwenyewe kwa sababu ya watu ambao unaambatana nao.
Mm.
Watu ambao unaambatana nao. Kwa hiyo ina madhara makubwa ya kuzuia, ya kuharibu hatima kulingana na jinsi ambavyo unaambatana na hao wanawake au msichana anavyoambatana na wanaume. Ni lango ambalo adui anaweza kulitumia kumchelewesha kijana au binti kuingia kwenye ndoa. Yaani hili ni lango kubwa sana.
Mm.
Mtu unapokuwa na huyu na huyu na huyu na huyu, hata Mungu mwenyewe akikuangalia hakuelewi, kwa sababu pia umejichagulia kwa akili zako. Ndio maana umewamiliki wote wale watano. Utasubiri kwa sababu ukipima kumwacha huyu, roho inakataa, inasema hebu tuacheache kwanza, nimwacheache kwanza, huyu nina faida naye, huyu hivi.
Mm.
Hapana, kwa mpaka kuja kufanya decision kwamba naingia kwenye ndoa na mwanaume huyu, inakuwaga ni ngumu sana. Kwa hiyo inakucheleweshea kuingia kwenye ndoa mpaka ufikie maamuzi, unakuja kufanya maamuzi ya kuumiza, alafu mwisho wa siku unakuta unaangukia tena ambapo sio. Kwa hiyo kwa upande wa madhara ni mbaya sana. Jambo lingine, unapoteza nguvu za kiroho.
Mm.
Yes. Mwanaume yoyote yule ambaye ana wasichana, anadeti wasichana wawili, watatu, wanne, watano, anapoteza nguvu za kiroho. Tukisoma katika kitabu cha Mithali 37:3, anasema usiwape wanawake nguvu zako.
Nguvu zako. Mm.
Manake unapokuwa nao katika mahusiano unawapa nguvu,
Mm.
wanakunyonya nguvu,
Jesus.
unapoteza focus, unapoteza mwelekeo kwa sababu ya kuwapa nguvu zako, unapoteza uwezo.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linamfanya kijana anaweza kupoteza mwelekeo. Unafanya kazi hapa, kuna ambaye anataka mshahara, anasubiri mshahara wako, bebi nyingi za kutosha.
Mm.
Akishaona tarehe
Yeah.
Ameshaona tarehe.
zimekaribia.
Kwa hiyo ulikuwa ununue bati, ulikuwa uwezeke, unapeleka kule.
Mm. Valentine imepita hapa, pilika pilika zilikuwa nyingi.
Una watano, huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, unataka hichi.
Mm. Mm.
Maua.
Unawahudumia wote, unapoteza nguvu zako za uchumi, unapoteza uwezo wako, unapoteza nguvu zako za kimwili, unapoteza mahusiano yako na nani?
Yeah. Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina madhara makubwa. Jambo lingine tunaweza tukajifunza kwa habari ya unapitisha uharibifu mkubwa sana kwenye maono yako.
Okay.
Kwenye maono yako.
Mm.
Tunaweza tukajifunza hapa kwa habari ya Samsoni. Samsoni alivyojihusisha na Delila, alipoteza lile kusudi mpaka Mungu alipokuja kumrudi akamrudishia nguvu, aka finish kile ambacho alitakiwa kwenda.
Mm. Mm.
Mara nyingi wengi wanapotezaga maono, iwe ni msichana iwe ni mvulana, unachanganywa, unavurugwa wakati umeachwa. Kijana ndo amekuacha, let's say, alafu hawasemagi mapema, anakuja na kusurprise. Anakusurprise wiki mbili, unashangaa jamaa ametangaza uchumba, harusi
Kitu kizito hicho.
Status engagement.
ghafla, yes, engagement.
Mm.
Ulikuwa na maono yako, ulikuwa unaenda mbali, unaanza kuchanganyikiwa.
Mpaka tena uje useto. Uje useto ukae tena kwenye mstari. Unapoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo kujichanganya kwenye mahusiano sio jambo zuri kabisa. Unapoteza uwezo mkubwa.
Mm.
Unapoteza vitu vingi, unapoteza thamani.
Yeah.
Unapoteza thamani. Na ikifikia mpaka yale mahusiano ya kimwili, wakati mwingine huko zinatokeaga mpaka mimba za zisizopangwa.
Mm. Yeah.
Yes, au unazalishwa, binti unazalishwa, thamani yako, unaachwa, mtu anakuja anaoa mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini sana. Lazima vijana tuwe waaminifu katika jambo hili. Nenda na mmoja, muulize Mungu, hakikisha kwamba huyu ametoka kwa Mungu.
Mm.
Nenda katika mpango wa Mungu, tembea katika mpango wa Mungu. Kuwa na wasichana wengi haionyeshi kwamba wewe ndo mwanaume ambaye umekamilika sana.
Mm.
Au kuwa na mwanamke kuwa na wanaume wengi haionyeshi kwamba wewe ndio mzuri, ndio mrembo, ndio kila kitu. Ni kujiharibia. Kwa hiyo tuchunge sana ile eneo la mahusiano. It is better ukajitunza mpaka utakapokuwa mwaminifu, mpaka Mungu akuletee yule aliye sahihi. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu ukajitunza, Mungu hawezi kukuacha. Ule wakati wa Bwana ukifika, wakati wa ndoa, atakupa mtu aliye sahihi. Na hichi ndicho kinachotukwamishaga.
Mm.
Una mahusiano mengi, hasa Mungu amefikia kumrelease yule aliye sahihi, akija anaona kama jalala.
Mm.
Yes, kama jalala.
Mabehewa mengi sana.
Anaona
Umebeba vitu vingi. How comes Mungu anakuja kumrelease mtumishi wa Bwana dhahabu kwenye jalala?
kwenye jalala. Mm. Jesus.
Ni mpaka lianze kufanyiwa kazi, usafi, lichomwe, lifukiwe, patengenezwe.
Mm. Usafi tena. Ete gari taka lije toe takataka.
Yes, ni process.
I see.
Ni process. Hapo ndo tunasema Mungu anawarudigi awapendao. Kama alikuwa anakupa ndoa ya hatima, ni mpaka akurudi sasa uanze process za kuchoma takataka kwenye jalala, za kufukia, ulipe gharama, akuamini tena, alafu ndio aachilie ile dhahabu.
Mm. Mhm. Mm. Ambapo ni inabidi ulipe gharama nyingine tena.
Haiwezi kuja kuitupa jalalani, kuna nzi wengi.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo anakuja kutukosti sana.
Kwa hiyo vijana wengi tumepoteza dhahabu zetu ama tumechelewa kupata zile dhahabu.
Kwa sababu mioyo yenu ni jalala,
Mm.
Mungu akikuangalia anakuona pazia
Kwa sababu kuna mawe mengine huku tumesili.
mizigo mlioiweka kwenye mioyo.
mchafu. Huku nje uta pretend, unajua jinsi unawapanga, lakini Mungu alikuwa kuletea mwanamke ambaye atasimama na wewe kwenye maono yako, kwenye maisha yako, atakuwa mama mzuri.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Anakusubiri, yuko pale tu.
Amejituliza.
Ametulia, yuko pale tu.
Mm.
Anakungoja uhangaike, alafu akurudi tena. Upate hiyo neema akurudi. Basi ndo kama usipopata hiyo neema ndo uingie ukutane na kitanzi, tukuchangie siku mbili tatu,
Chali
Mm.
alafu tuje tukudai michango yetu.
Aya, ya. Na watu wanajua kudai.
Tuje tukudai, maana yake itakuwa nini? Tumekuchangia ndoa yenye harusi yenye maelfu,
Mm.
na mamilioni ya
mamilioni.
Mm.
shilingi.
Mwisho wa siku tunaona divorce.
Yeah.
Maana yake nini?
Inakuwa haileti.
Haileti maana.
Mm. Inavunja moyo.
Kwa hiyo mimi nashauri kama vijana, mabinti wanaonisikiliza au vijana wa kiume, punguza idadi. Punguza idadi, usijimilikishe wewe sio Sulemani.
Mm.
Punguza idadi.
Arudie hapo.
Ila hapo mwalimu, wa kaka zetu wengi ndo wana hiyo shida kubwa.
Mm-mm.
Watoto wa kike sio sana.
Watoto wa kike wako kwenye tamaa.
Mm.
Watoto wa kike wako kwenye tamaa kwa ajili ya kupata vitu.
Mm.
Kwa sababu ana mtu anayempenda ambaye yeye hana chochote, ni
Mm.
Mm.
wa kawaida.
Mm. Aya.
Lakini ana mtu ambaye anamlipia kodi, ana mtu ambaye sijui anampeleka kazini, ana mtu ambaye hivyo. Yaani ana matawi, ana makando kando. Ana makando kando. Utavifaidi vile kwa wakati, lakini ile thamani yako ya mke,
Kwa muda.
Ana mtu wa kumpikia.
ile thamani yako ya mke unaikosa kwa wakati. Unaikosa kwa wakati, unajifungia njia wewe mwenyewe. Vijana wapunguze. Kama una deti 5, 6, waache kwa wakati sahihi kabisa.
Mm.
Yesu, usiwapotezee muda, wala usiwajeruhi, wala usiwazalishe, Wala usiwaumize.
Baki na mmoja.
Waache mabinti Sayuni wa Bwana.
Ah, kwa kweli.
Wa Bwana.
Waachie wenzako.
Yes. Kwa sababu ni kweli
Mwingine wana mikosi.
ukiwamiliki hawezi kuja mtu sahihi.
Dada, watu kaeka moyo hapo, anakuja mtu anamwambia jambo lake,
Na wanakuwaga
Anakataa.
anajua kuna Joni yupo moyoni, kumbe Joni mwenyewe
waaminifu sana. Wanakuwa ndio.
Yuko na Rebecca huko.
ana, unasemaga mnapita sha,
Wanakuwa waaminifu mno. Yaani wanakuwaga waaminifu. Yaani kwa nini inakuwaga pia ngumu kuwaacha? Kwa sababu hata kijana akimwangalia na mwangalia binti alivyo mwaminifu kwake, inamuuma.
roho inamuuma.
Na mwachiachiaje huyu?
Mwachaje huyu?
Yes.
Yeah.
Na mwachiachiaje huyu?
Kwa nini aende kirahisi?
Kwa nini aende kirahisi hivyo? Kwa hiyo wanaume nao sometimes wanakuwaga wa selfish. Lakini hiyo ni dhambi.
Unaweza kukuta jamaa yako mmoja anamtaka. Hamna, usikae pale.
Kabisa.
Tulia kwanza kaka, una uhakika?
Lakini wewe una naye.
Una uhakika Mungu amekuongoza?
Yes.
Una uhakika?
Kumbe.
Una uhakika?
Kumbe
Alafu moyo unasema huyu jamaa angejua huyu.
Huna naye mpango. Huna naye mpango, lakini unamuona.
Yeah.
Wewe unamuona kabisa ni wife material. Tena unajisemesha mwenyewe, atakaye kuja kumuoa huyu.
Yeah.
wakati wewe umemshikilia, mwachilie basi, huyu anaenda kuja kumuoa.
Yeah. Wakati wewe umemshikilia. Na inatokea hata mara nyingine akifikia labda kweli amesha kugundua akitaka kuolewa, unaweza kumfanyia hata fujo. Vitisho vingi sana. Vitisho vingi sana. Kwa hiyo vijana bwana, tuache hivi vitu, Mungu hapendi.
Okay.
Yes.
Mi mwalimu nisaidie kitu. Sasa kwa kijana wa kiume au wa kike ambaye tayari ameshafanya makosa, kwamba ameshakaa na kijana wa mtu zaidi ya muda mrefu kidogo, kashapoteza muda, au binti ameshakaa na yule kijana au kijana ameshakaa na yule binti, anaanzia wapi? Yani kwa sababu shida ni chanzo. Naanzaje kumwambia John, John bwana, mimi wewe sio yule ambaye nasemeshwa ndani yangu, yani yule ambaye napata amani naye ya moyo, naanzia wapi?
Nimejaribu kuomba sana sipati majibu.
Sasa yani kwa sababu John naye ana mipango yake mingi ambayo anasema sasa hapa mimi ndo Bwana amenisemesha. Sasa mimi ndani yangu simuoni John pazia.
Jana
Naanzia wapi?
Na kabla hujaendelea, na hapo hapo mimi kama mimi mwanaume nimeshawekeza tayari.
nilikutana na mama.
Amekula pesa zangu. Nimefanyaje? Yaani hela za saluni. Nimempa dada, nimemsomesha, nimejitoa sana.
Umemsomesha kaka, umesahau eh.
Pengine nimesaidia hata kwao. Umeona? Mama yake mpaka ananipigia simu mimi.
Mnaendeleaje?
Rafiki wa mwanangu huyu. Unatuma laki. Mama huko huko nani? Serengeti, basi chukua hii mama.
Hela ya Christmas.
Unamsaidia, unamsaidia.
John, umefanyaga nini? Mbona
Nisaidieni ndugu yangu jamani.
Kaguswa, kaguswa.
Inauma sana.
Ametoa sana,
unaongea kwa hisia sana?
Inauma sana. Inauma sana.
Anakwambia John inauma sana. Pole, naelewa.
amehudumia sana, alafu mwisho wa siku akapolo.
Naelewa. Naelewa John. Pole sana, pole sana. Yanapita, yanapita. Mungu mwema.
Kuna mtu anapitia hili jambo sasa hivi.
Ila yeye anawasaidia vijana ambao
Sio John.
Kuna mtu anapitia hili jambo.
wamepita kwenye yeye anawasaidia.
Okay.
Mapito yapo, ndio.
Ulipita.
Kupita kupo, utaachaje kupita?
Lazima upite.
Tuko tunaishi duniani.
Kila mtu lazima anapitia,
Unapitishwa.
Kila mtu kuna namna yake.
lakini inategemea unapita
Mm.
Unaweza kuna mahali ukawa umepalenga,
wapi.
Mm.
ukawa umewekeza kidogo. Umeona, unasema nawekeza hata kama sio ile sana, lakini umewekeza.
Mm.
Unasema hapa bwana, hapa yani hapa ndipo hapa.
Matumaini yako.
Yaani dakika chache tunanitambulisha nyumbani. Umeona?
Alafu mara sha
Alafu baadaye unasikia binti anashindwa kunena kwa lugha.
Anameremeta. Tusaidie mwalimu.
Inauma sana.
John nitampa, kuna Fanta Orange nitampa John.
Come on mwalimu, come on.
saidia.
Nilikuwa nataka nijibu swali la binti pale. Ni kwamba mfano kama jana nimekutana na dada mmoja. Yeye amekaa kwenye ndoa, sio ndoa, yani wameishi pamoja. Huu ni kama mwaka wa 14 na wana watoto watatu.
I see.
Lakini amekuja kugundua kwamba katika kuishi kule, yani wanaishi tu, hakuwa mtu sahihi.
Oh, Jesus.
Hakuwa mtu sahihi. Akiangalia maisha wanaoishi, hakuna mahali wanaenda. Asa anauliza, hapa nifanyeje? Tayari nina watoto watatu, lakini nimekuja kugundua pia huyu mtu ndo anayenishusha chini. Huyu mtu ndo anayeua maono yangu. Huyu mtu hanipeleki popote, hanipandishi popote, sioni future naye, japo niko kwenye mikono yake. Na wakati mwingine ndo amekuwa visababishi vya mimi kuanguka chini.
Ninafanyaje? Mtu kama huyu bila Mungu kuingilia kati na kumpa nguvu ya maamuzi, atapoteza maisha yake yote.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima ukigundua uko kwenye mahusiano ambao unaona hayana future, iwe msichana iwe mvulana, omba nguvu ya maamuzi ya kutoka.
Ya kutoka.
Omba Mungu akupe Roho Mtakatifu akupe nguvu ya maamuzi magumu ya kutoka, na uamini kwamba kama ni maamuzi ya Mungu amekupa hiyo nguvu, kwamba una uwezo wa kwenda kuanza tena upya na Mungu akakustawisha tena, haijalishi ulipoteza kitu gani, kwa sababu bado ana nafasi ya kuishi. Lakini akiangalia kila akitaka kupiga hatua, akifanya biashara akileta zinaingia humo, akitaka kupiga hatua labda ninunue kiwanja, hela zinaingia humo.
Mm.
Hamna mahali ambapo anaenda na yule mtu zaidi ya kula, kulala, kuamka hivyo.
Bas.
Hamna upendo, hamna furaha, hamna amani. Mwanaume alale sebuleni, mwanamke alale chumbani, mnapishana, mko mna kwa ajili ya nini?
Mm.
Ya watoto. Kwa hiyo ukijigundua, omba nguvu. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kufanya maamuzi. Wengi wanashindwaga kwa sababu hawana nguvu ya kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Roho Mtakatifu akikupa nguvu ya kufanya maamuzi, utatoka kwenye yale mahusiano. Yule mtu atakuona ukipepea na Mungu atakuheshimisha kwa sababu umejua kweli na kweli ukaichukulia hatua na kweli kakuweka huru.
Huo.
Usipotaka kujua hiyo kweli na nguvu ya maamuzi, utabaki pale na utakuwa loser.
Mm. Oh. All right. Hatari.
Omba nguvu ya maamuzi.
Ehe. So omba nguvu ya maamuzi. Sawa. Mwalimu, tunakushukuru kwa leo kuja kutupatia dondoo.
Asante.
Muda umekata, lakini kuna kitu tutakiendeleza Jumanne ijayo. Tutaendelea hapa hapa. Tukiwa tunamalizia hapa, kuna watu wangependa kukupata kwa ajili ya ushauri zaidi. Kuna mtu hapo umezungumza lakini bado ana maswali binafsi mengi yale, anataka
Mengi tu.
Na wengi wana lack nguvu ya maamuzi.
kuvuka. Mm. Mm.
Mtu bado nampenda, lakini unaona anakupotezea muda.
Mm.
Umepoteza vingi, umepoteza fedha, umewekeza. Tena mabinti wa sasa hivi wanawekeza vizuri kuliko wanaume kwenye mahusiano.
Mm. Jesus.
Mabinti ndio wanalipa gharama sana. Tutakuja kuendelea kwa siku nyingine.
Mm. Sawa. Hiyo ndio kidogo
Wanalipa gharama sana.
tutaiangalia.
Sasa usipokuwa na nguvu ya maamuzi,
Inakuwa ni changamoto.
utabaki unazeeka alafu uone chochote.
Oh.
Kwa hiyo najua kuna wengi wanapitia sasa, hiyo nifanyaje? Nimeshaingia kwenye mahusiano kama haya, ameshanizalisha, ameoa, ameoa lakini bado una matumaini naye.
Mm. Mm.
Bado una matumaini naye, mtu tayari yuko kwenye ndoa, bado unamtafuta.
Mm. Na kuna wale ambao wanasema we kaoe tu ila utarudi.
Ndo hao ndo nasema nguvu ya maamuzi.
Ah.
Unaona?
I see.
Watu kama hawa sasa wanahitaji,
Anajua kabisa utoboe.
Mm. Ukienda huku utoboi.
Unaoa lakini utoboe.
Yeah.
utaoa lakini bado anakufuatilia. Na ukiangalia mtu yuko kwenye ndoa yake, atakuja ataendeleza mahusiano na wewe, lakini hayana baraka.
Mm. Mm-hmm.
Hayana baraka.
All right.
Mungu awabariki sana. Unaweza kunipata Facebook kwa jina la Mother of Nation Rosey Gama, na Instagram pale unaweza kunifollow kwa Rosey Gama Mother of Nations, TikTok pia kwa jina hilo hilo, na kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp ni 0766223398. Na kama pia nina message yako sijakujibu za masomo yaliyopita, unaweza ukanikumbushia tena, watu wa Mungu, kwa sababu message ni nyingi na watu ni wengi, kwa hiyo usikate tamaa.